Maneno yangu sio sheria, lakini nategemea kwamba utaweza kunikosea kwenye comment section because I'm a human being, I'm not an angel. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kikubwa ambacho nataka kuongea ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar this time around ndio msanii ambaye anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii hapa Bongo, na pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kimuziki kutokana kwamba ngoma zake zina bang kinoma noma. Sasa nataka nikuoneshe usahihi wa maneno haya ndani ya video hii. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na yakishabadilika kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, itakumbuka kwamba utaishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale mainfotainment yote makali ambayo unafahamu poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa as you know kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari this time around hayuko nchini Tanzania. Yuko wapi? Yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo aliondoka nchini toka Septemba 2 yeye pamoja na timu yake. Namzungumzia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukipenda kumuita Ibra. Aliondoka pia na DJ7 Worldwide, mmoja kati ya ma DJ mahiri kutokea Konde Gang. Lakini pia aliondoka na mtu ambaye anafahamika kama Mjerumani, mmoja kati ya mameneja wake. Lakini aliondoka pia na mtu mzima Jabulanti, mpiga picha wake. Baadaye alikuja akamtumia nauli mtu ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official, mmoja kati ya maproducer bora kutokea nchini Norway, lakini amekuwa akifanya kazi zake Norway pamoja na Tanzania. Ni mtu ambaye ni producer, ni mixing killer, lakini pia anafanya masuala ya mastering, lakini pia ni sound engineer. Unaweza kuona the ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao wana impact kubwa katika game la muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Harmonize alimtumia nauli ili waende kuandaa albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona, waende kuandalia kule Phoenix, Arizona. Sasa this time around, kwa kitu ambacho amekifahamu mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumpa heshima kubwa mtu mzima Harmonize. As you know, mwanzoni Harmonize alianza akiwa ameweka kambi yake Phoenix, Arizona, lakini this time around amehama yeye na timu yake nzima na wametoka kule Phoenix, Arizona wameelekea Miami, Florida. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nyumba ambayo Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ameweza kufikia mapema hii leo na ameweza kushare moment hizo kupitia katika Insta story ni nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanadada Jennifer Lopez, mmoja kati ya wanadada ambao wana ushawishi mkubwa katika game, ni mmoja kati ya wadada maarufu kutoka nchini Marekani, ni mmoja kati ya wadada ambao wana fan base kubwa duniani. Sasa Harmonize ndio nyumba ambayo amefikia, lakini kupitia katika Insta story ambazo ameziweka anaonyesha mazingira ya nyumba hiyo, anaonyesha pia na chumba ambacho atakuwa kichili yeye. Unaweza kuona the way ambavyo ameweza kutamba nayo, lakini kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize anakuja na documentary yake ambayo inaonyesha maisha yake ya Marekani. Yaani kila kitu ambacho atakuwa kikifanya Marekani tayari kimo ndani ya documentary. Ndio maana ameamua kuingia ubia na kampuni fulani ambayo inadili na masuala ya video shooting this time around. Kwa hiyo kila tukio ambalo linatokea nchini Marekani, Harmonize anakuja na documentary yake. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize anasubiria kufanya show yake ya sita kutoka katika ile tour yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, na show ya sita ataifanya kule Los Angeles, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 9 Oktoba 2021. Ataweza kuwapara wakazi wa Los Angeles. Tunafahamu the way ambavyo Harmonize amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye game, amekuwa mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mzuri wa kuweza kuperform, kufanya performance kali, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana na wanakubalika sana. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba pia mtu mzima Jeshi ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Teacher ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana, na ngoma ya Teacher ni mmoja kati ya ngoma ambayo bado zinaendelea kufaa poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni ngoma ambayo imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 4,800,000 wameweza kutazama ngoma hiyo, huku likes zaidi ya 65 zimeidondokea, dislike zaidi ya 4,300 zimeidondokea pia. Ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000. Comments zaidi ya 9,600 zimeweza kudondoka.
Kupitia katika ngoma hii ya Teacher, unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo aliweza kuziandaa kwa kutumia akili kubwa. Nazungumzia kwa upande wa production ya audio, lakini mpaka kwenye upande wa production ya video unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ambao waliweza kutumia akili sana kuweza kuandaa content hizi. Na Jeshi amekuwa ni moja kati ambao wanasumbua sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya day and night. Amekuwa mmoja kati watu ambao wanapambana kwa namna yoyote kuweza kuifikisha game ya Bongo Flava kule ambako inastahili kuweza kufika. Na kikubwa pia wakati watu ambao walimshika mkono mtu mzima Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, alimshika mkono kutoka mwaka 2015 kumsaini chini ya klabu yake ya WCB Wasafi. This time around mtu mzima Diamond Platnumz naye pia anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje. Sasa in case you don't know, ngoma ya Naanzaje ya mtu mzima Diamond Platnumz ina zaidi ya watazamaji milioni 8,400,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza wiki 4 katika mtandao wa YouTube pia. Likes zaidi ya 153,000 zimeweza kuidondokea, dislike 7,200 zimehusika katika ngoma hiyo, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000, na comments zaidi ya 18,000 zimeidondokea ngoma hiyo, huku ikiwa imekaa namba 2 on trending for music hapa nchini Tanzania. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo pia zina ushawishi mkubwa. Ifike wakati sasa Watanzania kama Watanzania tuweze kusimama wote kwa pamoja, tuwe wamoja, tuweze kuwapa support wasanii wetu wote. Speaking of Harmonize, speaking of Harry K, Alikiba for Real, speaking of Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Nazungumzia kina Mbosso, kina Jux, wasanii tofauti tofauti, kina Nandy. Imefika wakati sasa wa kuweza kuwapa ile support ambalo wamekuwa wakilistahili na waweze kuifikisha ile game ya muziki wa Bongo Flava kule sehemu ambako tunastahili iweze kufika. Tunahitaji wawe nominated katika tuzo kubwa. Nazungumzia tuzo kama BET, nazungumzia tuzo kama Grammy, nazungumzia tuzo kama Channel O, nazungumzia tuzo kama Afrima, nazungumzia tuzo kama MTV Base. Ni vitu ambavyo wasanii wetu wakiwa nominated watapata platform ya kwenda kupata connection tofauti tofauti, lakini si tu kupata connection, wataweza kupata collaboration, lakini pia wataweza kuipeperusha vizuri bendera ya 255. Nazungumzia ardhi ya amani, nazungumzia Bongo Tanzania. Kwa hiyo nategemea kwamba una maoni yako, utayadrop share maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na utakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyaweza kuyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock yale infotainment yote makali from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi ni watu wa kuunlock tu. Kwa hiyo kikubwa napenda kutoa shout out kwa wanetu ambao akina Naima na Joe, akina Angelina Kasembe, akina Drama TZ, watu kama Mtoto Media, watu kama East Vines, nazungumzia wadau wetu kama akina Bongo True, nazungumzia wadau wetu kama akina Kimedia. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, lakini hawa kushare pamoja na kusubscribe. Bwana, mimi sina mengi, lakini na sign out. Boom shakalaka.